Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa linawashikilia watu 32, 25 wakiwa ni wanaume na 7 wakiwa ni wanawake, kwa kufanya fujo, vurugu, kuharibu mali na kupiga watu. Matukio haya yalitokea Desemba 19 mwaka 2024 majira ya saa 9 alasiri katika kijiji cha Ntalamila, kata ya Muyula, wilaya ya Nkasi. Yalitokea baada ya mkuu wa wilaya hiyo ya Nkasi Mheshimiwa Peter Ambrose Lijualikali alipofika kijijini hapo kwa lengo la kufanya mkutano wa hadhara ili kuhimiza shughuli za kimaendeleo, lakini vile vile kuhimiza mshikamano katika kijiji hicho. Wakati wa mkutano ule wananchi walijitokeza wengi zaidi ya 500. Basi wakati mkutano unakaribia mwisho, walifanya vurugu hizo nazozisema kwa kurusha mawe, lakini walisababisha uharibifu mkubwa kama ifuatavyo. Kwanza, walivunja vioo vya gari la Mheshimiwa mkuu wa wilaya, gari ambalo ni mali ya serikali analolitumia yeye kwa shughuli za kikazi. Lakini vile vile walivunja nyumba ya mwenyekiti wa kijiji ya hicho aitwaye Fortunatus Subasio Pyakati, kaingia ndani ya nyumba yake, vunja vunja vyombo vilivyomo ndani, lakini vile vile walipora fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 6,060,000. Lakini vile vile walivunja nyumba ya serikali ya kijiji hicho ambayo anaishi mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya kijiji hicho cha Ntalamila, na wakavunja samani mle ndani ikiwemo na TV yake. Lakini vile vile waliharibu pikipiki aina ya Boxer ambayo inatumiwa na askari wa jeshi la polisi ambaye ni mkaguzi wa kata ya Muyula ambamo hicho kijiji cha Ntalamila kipo katika kata hiyo. Lakini vile vile walijeruhi watu wawili, kama nilivyosema, walikuwa wanarusha mawe. Kwa hiyo watu wawili walijeruhiwa, wote ni wakazi wa kijiji hicho. Bahati nzuri tu ni kwamba wametibiwa na wameruhusiwa, wanaendelea vizuri. Nitoe wito kwa wananchi wa kijiji hicho cha Ntalamila, lakini hata na wengine watakaosikia taarifa hii kwamba wananchi wamekimbia kimbia huku na huku kuogopa mkono wa sheria. Ni watake sasa wananchi wale warudi kijijini, waendelee tu na shughuli zao za maendeleo, lakini jeshi la polisi linaendelea kuwasaka wale hasa waliohusika na matukio hayo niliyoyasema. Lakini vile vile nitoe wito tena kwa wale wote wanaojua kabisa mimi nilishiriki kufanya hivi, kurusha mawe, kupiga watu na nini, wajisalimishe wao wenyewe kituo cha polisi Namanyere wilaya Nkasi na kituo cha polisi Sumbawanga, kwani matukio haya yote yalifanyika kama nilivyosema saa 9 alasiri, ni kweupe, mwangaza mkubwa kabisa, siku jua kali, wanatambulika. Kwa hiyo wasijifiche, wajisalimishe wao wenyewe kwenye vituo vya polisi. Tunawatambua, tutaendelea kuwasaka kokote kule waliko. Wao wamejificha mapolini, wengine wamejificha kwenye madaraja, wapi, tutawasaka ili mkono wa sheria uweze kuchukua nafasi yake. Asante.